Kutokana na ajali ambayo imetokea ya ndege ya Precision Air siku ya jana na kuua watu takriban 19, na watu hao leo hii wanaagwa muda huu pale katika uwanja wa Kaitaba katika mji wa Bukoba mjini. Sasa taarifa ambayo imetoka rasmi kuielezea ndege hiyo jinsi na aina ya ndege jinsi ilivyo na chanzo kikubwa kabisa cha ajali hiyo. Ndege hiyo ni aina ya ATR 42-500 ambayo imepata ajali hiyo. Wanakuambia ndege ya ATR 42 mkwaju 500 ni uzao wa tatu wa ndege za familia ya ATR 42 zinazotengenezwa na kampuni ya ATR ambayo ni ushirika ambayo inaitwa sasa Airbus na Alitalia ambayo sasa inaitwa Leonardo SPA. Kampuni hizo moja moja za Italia na nyingine ya Ufaransa zilianza kutengeneza ndege za aina hiyo mwaka 1981. Ndege yao ya kwanza aina ya ATR 42 mkwaju 300 ilipata udhibiti rasmi mwaka 1985. Jina la familia la ATR 42 linatokana na uwezo wa asili wa ndege hizo kubeba abiria 42, japo kulingana na maboresho na mpangilio mbalimbali idadi hiyo hupungua na kuongezeka. Uzao wa ATR 42 mkwaju 500 ambayo ndiyo ndege ya Precision Air iliyopata ajali ni uzao wa mwaka 1993 na safari ya kwanza ya ndege hiyo ilifanyika mwaka 94 na kupata kibali cha mamlaka ya usafiri wa anga ya Uingereza na mwaka mmoja baadaye Ufaransa. Kwa mujibu wa taarifa za mtandaoni, ATR 42 mkwaju inaongozwa na marubani wawili. Uwezo wake ni kubeba abiria 48 na ina injini mbili za mapanga aina ya PW 12 7E. Uwezo wake wa kazi ni kilomita 554 kwa saa au 299 kilomita, na uwezo wake wa kupaa ni futi 19.7 kutoka usawa wa ardhi, sawa na mita 6,000 au kilomita 6. Uzani wake ni tani 11.25 na mafuta yake ni tani 4.5 na uwezo wake wa kupakia mzigo ni tani 5.45. Jumla ya uzani wake wa kupaa wa mwisho ni tani 18.6 na kutua ni 18.3. Eneo la ndani ya ndege hiyo ni urefu wa mita 13.85, upana ni mita 2.26 na urefu wa mita 1.91. Tuki achana na taarifa hiyo ya ndege ambacho imesababisha kifo cha watu 17. Sasa vyama vya siasa bado vinatoa lawama mbalimbali kuhusiana na ajali hiyo ambayo imetokea siku ya jana. Sasa vyama vya CCM pamoja na Chadema wametoa kauli. Wanakwambia vyama vya siasa, Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wametuma salamu za rambirambi kufuatia vifo vya watu 19 na manusura vilivyosababishwa na ajali ya ndege ya shirika la Precision Air iliyotumbukia ziwa Victoria Bukoba mkoani Kagera. Ndege hiyo iliyokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kwenda Bukoba ikiwa na watu 43 ilitumbukiwa ziwani mita chache kabla ya kutua uwanja wa ndege wa Bukoba. Vyama hivyo vikubwa na vyenye wanachama wengi nchini Tanzania kwa nyakati tofauti tofauti vimetoa taarifa zikielezea kuguswa na ajali hiyo. Taarifa ya CCM ilitolewa na katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamduni Shaka ilisema chama hicho kinatoa pole kwa Watanzania waliofikwa na msiba. Chama kinatoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shirika la ndege la Precision Air, jamaa wa Tanzania wote waliofikwa na msiba huu na kuondokewa na wapendwa wetu 19. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amina. Pia CCM kimewaomba majeruhi wote wa ajali hiyo kupona haraka, huku kikiwataka Watanzania kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na masikitiko. Vyombo vyetu vinavyohusika vitaendelea na hatua za uokoaji na uchunguzi kwa ajali hii, alisema Shaka kama Shaka. Pia wanakuambia tunawapongeza wananchi, hasa wavuvi ambao waliwahi mapema eneo la ajali na kutoa huduma ya kuokoa abiria pamoja na ukweli.
Kuwa hawakuwa na vifaa, alisema. Katika taarifa hiyo chama cha Chadema kimeelezwa kuwa hatua ya sasa wanashauri mamlaka kwenye maeneo yaliyo na viwanja vya ndege watoe elimu juu ya uokoaji kwa wananchi walioko jirani na viwanja ili wawe na utayari wa kutoa huduma ya kwanza kipindi cha maafa yanapojitokeza. Mpenzi mtazamaji, tukitoka mkoani Kagera katika ajali hii mbaya kabisa ya ndege, tunakwenda katika ajali nyingine ambayo imetokea kule Musoma. Tunaambiwa watoto 9 wa familia moja wameungua na mmoja amefariki. Anakwambia mtoto mmoja amefariki dunia na wengine 8 wamejeruhiwa baada ya nyumba walimokuwamo wamelala kushika moto katika mtaa wa Ruhare mjini Musoma. Moto huo ulizuka usiku wa kuamkia Novemba 5, 2022 na kuunguza watoto hao 9 wa familia moja, ambapo mmoja alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Mara. Watoto watatu ni kati ya 4 hali zao ni mbaya, ambapo wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza kwa matibabu zaidi. Akizungumzia tukio hilo siku ya leo Jumatatu Novemba 7, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara Agostino Magere amesema kuwa chanzo cha tukio hilo bado hakijajulikana. Ni kweli tukio limetokea, mtoto mmoja amefariki na wengine watatu hali zao ni mbaya. Tayari tumeanza uchunguzi, tutatoa taarifa kamili baada ya kukamilisha uchunguzi wetu, alisema kamanda huyo. Hata hivyo, baba mzazi wa watoto hao Emmanuel Magili amesema kuwa tukio hilo lilitokea baada ya umeme kukatika, ndipo watoto hao waliokuwa wamelala pamoja kwenye chumba kimoja kuamua kuwasha mshumaa kwa ajili ya kupata mwanga. Baada ya kuwasha mshumaa walipitiwa na usingizi, ndipo godoro waliokuwa wamelalia likashika moto na kusambaa chumba kizima, amesema. Magili amesema kuwa katika wakiwa wamelala kwenye chumba kwenye nyumba ya pili walisikia kelele za watoto kuomba msaada, na walipotoka nje walikuta tayari chumba cha watoto kimeshika moto. Amesema baada ya kuona chumba hicho kimeshika moto walisaidiana na majirani kuwaokoa watoto kwenye moto na kuwapeleka hospitali. Daktari aliyepokea watoto hao katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara, Dr. Charles Pasco, amesema kuwa baada ya watoto hao kupokelewa walipewa huduma ya kwanza, lakini mmoja alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu hospitalini hapo. Bahati mbaya jana mmoja wa majeruhi amefariki dunia kwa sababu ya kiwango cha kuungua kulikuwa kikubwa zaidi kwenye mwili wake. Wengine watatu hali zao ni mbaya, huku wengine watano wanaendelea vizuri, amesema kwa njia ya simu. Pia Dr. Pasco amemtaja mtoto aliyefariki kuwa ni Pasco Emmanuel mwenye umri wa miaka 10 na wengine waliojeruhiwa ni pamoja na Doto Emmanuel mwenye umri wa miaka 6, Benson Emmanuel miaka 6, Estelia Emmanuel miaka 2, Kurwa Magili miaka 3 pamoja na Chacha anafahamika kwa jina la Doto Emmanuel. Anakwambia wengine ni Estelia Emmanuel mwenye umri wa miaka 11, Celestia Emmanuel mwenye umri wa miaka 3 na Brigton Doto Emmanuel. Hiyo ni taarifa kutoka kule mkoani Musoma kuhusiana na taarifa hiyo ya watoto walioungua, watoto wa familia moja walioungua katika ajali ya moto.